Katika sehemu ya 18 hapa hivi tupo na Feta Madudei, muuzaji bingwa sana wa kuuza movie zote za ukweli, unajipatia ni uhakika kutokea hapa Mafinga sokoni. Anawakilisha wale wote wenye mastudio, fikeni hapo ofisini kwake mapema sana, kwa sababu movie ni uhakika, ile miendelezo ndio katika siku za Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, ni kila siku mambo ni moto moto zaidi. Nenda hapo kabebe, na tunasema kwamba mapema ndio best. Mwite Feta. Feta mtaalamu wa hizi kazi, Feta mwamba sana. Ni hapa Mafinga sokoni mkabala na mabucha, tuna bango kubwa ambalo limeandikwa Feta Madudei. Yes. Piga namba za simu popote ulipo. Piga namba za simu hizo hapo ambazo unaziona, kwa hiyo ni wewe tu mwenyewe. Sasa basi episode ya 18 katika hii hapa hivi ambayo inaitwa Bush Boy 18, na hapa nakwambia tu pamoja imara sana, together strong. Sasa basi hapa katika sehemu ya paa 18. Sasa binti bana, kwanza nakumbuka tukio la jana usiku kilichotokea. Unaona eh? Alivyokuwa amefungua mlango, jamaa bana alijibamiza bamiza kichwa namna hiyo. Halo, ilikuwa ni noma bana. Eh?
이건 사고다.
Anasema ilikuwa ni bahati mbaya tu, kaajali cha bahati mbaya kwamba jamaa alivyokuwa amejibamiza pale. Lakini sasa ameelewa kwamba moyo ulivyokuwa ukimuuma sio kama moyo wake ulikuwa ukimuuma, hapana, bali ni kwamba alikuwa akisikia wivu sababu alikuwa akimpenda mtu ule na anampenda sasa.
현장은 어디? 너인 거니?
Anasema sasa ni kwa nini nimekupenda wewe? Yaani katika wanaume wote kweli kwenye dunia nikupende wewe kweli? Kweli? Da. Binti anakumbuka baadhi ya matukio kadha kadha. Wakati huo kipindi hicho jamaa alikuwa ni mwanafunzi wake.
내가 가르치는
Yeye alikuwa anamchukulia tofauti sana. Unajua mtu unayempenda ni kwamba unamchukulia kitofauti tofauti tu. Basi mwaka 2013 binti alikuwa na miaka 20. Wakati bwana mdogo mwaka 2013 alikuwa na miaka 14. Kwa hiyo tunazungumzia kwamba kwa sasa binti ana miaka 30, kwa sasa hivi kamwacha mwamba miaka 6, miaka 6 na. Unajua ni bora hata umri ni kwamba kwa mwanaume ndo uwe mkubwa kidogo at least kwa wengi wenyewe wanavyosemaga. Lakini binti tunaambia kamwacha mwamba,
아니 뭐 안 될 거.
lakini kila akikumbuka anaona sio mbaya. Anasema ina haja ya kusema eti hapana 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 kitu gani?
어?
Eh? Kwani kumpenda mtu ni dhambi? Mimi nampenda bana.
사랑은 국경.
Niwe mkubwa niwe mdogo niwe mwembamba atajua mwenyewe.
어?
Eh?
사람이 하는 게 제일
Najiwekea mipaka ya nini? Kwani kumpenda mtu mwingine ni dhambi? Hapana, sio dhambi. Sasa binti anajipatia hapo hapo matumaini, mara ajiponde.
진짜로 홍도야. 네가 무서야.
Jambo kurupuka mdo. Kwani kichaa? Eh? Yaani unampenda mtoto kama yule?
윤복이가 워낙 잘생겨서
Anasema hata hivyo kwa sababu Inbox ni mzuri bana. Eh?
얘네들 보고 설레는 거랑 똑같은 거지 뭐.
Kwamba Inbox ni mzuri.
무슨 10대 소녀도 아니고.
Anasema mimi ni mtoto mdogo au? Kwa mimi ni msichana mdogo, eh?
헷갈리지 말자. 정신 차려, 홍도야.
Wangu mdogo nakwambia kurupuka. Da. Sasa binti anajiambia hivyo.
충분히 조절할 수 있는 사소한
Anasema hata hivyo ni hisia tu kidogo iko naweza nikaimili, naweza nikaicontrol.
바람 같은 감.
Kwamba anaweza kaikontrol, haiwezi kumsumbua hiyo. Sasa ni asubuhi ametoka kuamka. Hey, hashaka namkuta mwamba. Mwamba alishamka mapema na yuko zake hapa nje anasoma kitabu. Alo. Mtu unayempenda siku zote lazima muone, wa tofauti. Yaani kuna namna tu fulani vinakuwa tofauti mbele ya macho yako.
틀렸다.
Hata awe vipi huwezi kuona kasoro zake. Basi jamaa alimsaidia binti. Lakini binti anawaza mengi sana. Binti akili yake ipo mbali kweli kweli.
조절.
Anasema jamani, angalia. Yaani kweli kabisa nisimpende mtu kama huyu kwa nini? Mara hajaambiji control.
윤복아 잠깐만.
Yunbok, subiri, ngoja kwanza. Binti akawahi ndani, hata hajaongea naye sana, kamwambia tu kwamba subiri. Huyu binti tayari ashadata. Sasa alichofanya ni kwamba amekuja kujiweka sawa, pia mswaki vizuri. Naona anataka sasa akajirembe. Kapake hata na mafuta. Piga poda nini? Do. Lipstick. Naona kabadilisha nguo anyway.
너무 티나나?
Sasa hapa ndo ametoka. Nakwambia amejishebedua we, hiyo pindo hiyo shingo ameipindisha.
미안.
Samahani eti nilikuwa nimeenda kupokea simu ya kazi eti jamani.
와서
예.
Ndio.
밤새 평안히.
Ulilala salama jana? Ajishebedua.
매우 푹.
Haikuwa mbaya, nilala vizuri kabisa, vizuri kabisa na amani.
거기 너는?
Vipi kuhusu Inbox?
잤어?
Pia ulilala salama?
예.
Anasema ndio.
헌데 스승님,
Lakini mwalimu, kwani unajisikia kuumwa labda? Kwa nini? Anasema kwa sababu shingo yako sijui imepinda. Hiyo shingo inaonekana kama vile unaionea sana. Kwa binti ni madoido. Anasema hapana, nipo tu sawa mimi.
목소리도 좀 달라지신 것
Pia tuna sauti yako imebadilika eti.
내 목소리?
Nini sauti yangu?
나 원래 이런.
Mbona mimi ndo ninavyoongea hivi kila siku?
괜찮으시다면 다행입니다.
Basi nimefurahi kama uko sawa. Nimefurahi, nimeridhika.
아, 진짜 정말 좋구나.
Hali ya hewa ni nzuri kweli kweli.
그럼 난 이만 세수하러 들어가.
Basi wacha sasa nikanawe uso.
자다 막 얼보다
Hiyo ndo nimeamka. Da, yani siamini, yani nakutana na wewe hata da ndo nimetoka usingizini jamani, ngoja nikanawe uso. Basi kuwa na siku njema. Kumbe hata mswaki tayari kashapiga, sio tu kunawa uso. We! Watu wakipenda bana. Sasa jamaa kaona hii mambo ni mazito kweli kweli. Anyway, sasa wakati huo haya, sasa wakati huo binti amerudi ndani sasa.
자연스러웠어.
Akajisifia na kuambia alichokuwa amekifanya. Anyway, tuje sasa pana pili kwa ndugu wawili. Dada mtu huyu hapa ambaye ni mpelelezi, alafu sasa dogo atajui.
갔다 올게.
Mimi natoka kidogo.
참, 홍도랑 친구 먹었다?
Alafu nimekuwa na urafiki na Hongdong bana.
뭐 성격 진짜.
Alafu pia ana umri kama wa kwangu, tuna miaka sawa.
나중에 집에.
Anasema tuje tumwalike basi siku moja tuje tule naye hata chakula kwa pamoja. Sasa kuwa shoga yangu yule. Da, jamaa kimya. Hajajibu chochote kile.
그래, 없는 사람 취급해라.
Anasema sawa, fanya tu kama vile sipo.
난 너 포기 안 해.
Hata hivyo bado sitakukatia wewe tamaa. Binti anatoka kidogo. Sasa ni polisi. Lakini ni polisi wa siri. Basi alikuja katika sehemu hii. Hapa ni kwenye kituo cha afya ama katika hospitali hii. Kuna mtu ambaye amekuja kumuona. Ni mwanamke huyu hapa ambaye inaonekana kama ni mgonjwa. Kana anamkuta anashangaa shangaa, macho yote basi yapo nje hapo, anaangalia nje ya dirisha.
엄마.
Alimuita mama, kumbe ni mama se. Naona amekuja mapema.
짠. 뭐 보고 있어?
Asema tada. Ulikuwa unaangalia nini hicho?
저기 저
Anasema ule mti pale.
나무들은 옹기종기
Anasema miti mingine ipo karibu karibu imesogeleana, lakini ule mti uko peke yake kama vile umetengwa.
있잖아. 꼭 우리 윤복이처럼.
Basi nanikumbusha kuhusu Nuboko, kuhusu mdogo wako na tulivyomwacha. Mama na kitu ambacho anajutia.
엄마,
Mama, nimekutana na mwanao Nuboko.
윤복이 만났어. 윤복이 진짜 잘 컸다?
Anaishi maisha yake tu poa na amekuwa mzuri sana, akafanana na wewe kinyama yani.
엄마 닮아서 외롭지 않게 잘 지내는 것 같더라.
Inaonekana kama maisha yake basi hapo vizuri kabisa.
좋아해주는 친구.
Na hata pia kuna mtu ambaye anayempenda. Mwanao sasa hivi kapenda.
잘 됐네.
Anasema vizuri kwamba mwanae kapenda na mwanae anapendwa, kapata mtu kumpenda ambaye sasa namzungumzia binti. Basi binti ipo zake ofisini.
Kumbuka anafanya kazi chini ya yule mwanamke ambaye anaitwa Kamel.
왜 그렇게 달라 보였지?
Lakini binti nawaza, anajiongelesha mwenyewe kwamba leo mbona Yunboko alikuwa anaonekana tofauti?
더 남자.
Yaani kuna namna tu fulani vileo mwamba mbele ya macho binti alikuwa tofauti tofauti.
자꾸 생각이 나는 거야.
Sasa ni kwa nini kila saa tunafikiria? Yaani moyo wangu unanienda mbio mie. Yaani moja tulia.
미쳤네, 미쳤어.
Anajiambia wewe ni kichaa sana, wewe ni kichaa.
또,
Yaani Kimongdo, wewe ni chizi. Basi mwanamke huyu hapa ambaye anaitwa Kamel.
홍덕희!
Hongdo Kim, njoo ofisini kwangu sasa hivi.
내 방으로!
Sasa binti ameitwa na bosi. Shida nini? Binti ni kwamba anapata taarifa nini?
직접 거절을.
Eti mtu yule amekukataa, yule mzee amekukataa.
날
Mzee ameweka ngumu bado kwamba hayupo tayari mwanamke huyu hapa afanye hiyo show kwenye kile kijiji.
양반한테 당할 줄이야?
Anasema lazima nikamilishe.
한국 아름다운 데 많잖아.
Lakini mheshimiwa, unajua kuna sehemu nzuri sana hapa Korea, zipo sehemu nyingi nyingi tu, sio lazima pale kwenye kile kijiji. Anasema hapana.
안 되겠어.
Mimi sipokea jibu la hapana. Lazima nifanikishe kwamba afanye jambo lake pale kwenye kile kijiji.
뭐하니?
Anasema kwa sasa hivi nitaendelea kukomaa
뭐야? 그 양반 의욕을 자극하잖아. 난 무조건 뭐.
kwamba mpaka apate nafasi.
고지 뭐.
Ndiyo, sehemu ni nyingi nzuri za kufanyia show, anaweza kwenda sehemu zingine zingine, lakini yeye kaamua pale.
네.
Kwa hiyo Hong Kingdom ndio wewe unataka uende Paris, si ndio? Unataka uende Ufaransa? Bitasema ndio. Kwamba sasa kama tukifanikisha kufanya show kwenye kile kijiji, basi mimi na tutaenda wote Paris.
패션쇼.
Kweli? Akamwambia eh. Binti akafurahi sana kwamba atapelekwa nani Ufaransa kwenye ofisi kuu. Binti akafurahi. Aombe tu kwamba nafasi patikana wafanye show pale kwenye kile kijiji.
홍도킴, 지금 그 아니야.
Hongdo Kim. Kwa sasa hutaki kuwa na furaha namna hiyo. Kwa nini?
요
Anasema kwa sababu yule kamaanisha kwamba kama akiweza kufanya show pale kwenye kile kijiji ndo mtaondoka wote, kwamba kama akifeli ama kama hilo swala lisipotokea kwamba hutaenda Ufaransa, na yule mzee yupo tayari kabisa kufungua mlango ama kufungua geti ama kuruhusu.
본상 안 열면 이빨이.
Kwa hiyo ni ngumu wewe kwenda Ufaransa. Eh? Sasa mpaka sasa hivi yule mzee amekata kabisa show ifanyike kule. Anasema sasa hivi ambacho mimi nitafanya, bwana anaitwa Frank. Ni mchicha mwiba huyo.
아,
Sasa bintu hapa anaamka na hangover ya hatari. Kwanza nguo zipo chini. Jana inaonekana kwamba alikuwa ni kizaazaa jana. Yupo kitandani, alafu yuko mwenyewe, yuko na bwege fulani. Yule dogo, mdogo wake na binti. Anashtuka namna hii. Halo. Sasa nakumbuka jana kilichotokea.
내가
Jana walilewa sana, walilewa sana, kulewa, kulewa, kulewa.
보여요?
Mimi hapa naonekana mdhaifu kwako eh?
나한테.
Anasema nadhani kwamba naweza nikakushinda hata kwenye shindano la wrestling. Kwamba washindane wapimane nguvu. Unataka kujaribu? Sasa leta mkono wako. Leta mkono huo. Kwamba jana mpaka mieleka ni kwamba walicheza mieleka kushindana nguvu. Da. Wote walikuwa twist, walikuwa tila lila.
팔씨름 말고.
Anakumbuka akaja nyumbani ambapo ni hotelini ambapo anaishi. Alikuja na mwamba huyu hapa. Na yalojiri ndo kama hivyo. Umeona eh? Yaliyotokea. Habari ilikuwa ni hiyo.
남자와 동침
Sasa najiambia, hey, nilala na mwanaume mimi huyu? Kwamba amelala na rafiki wa bosi mdogo, amelala na rafiki yake na Nboku.
실수를.
Anasema nimefanya kosa kubwa sana. Sasa akatoka kimya kimya. Da, hii tayari ishakuwa noma hii. Basi akachukua viwalo vyake ama nguo zake Soksi huyo mbele kasepa, ndo kamwache hivyo.
유나 씨,
Yunashi anamwita Yuna, kumbe Yuna saa nyingi sana tayari ameshamkacha. Saa nyingi sana Yuna yupo.
유나 씨.
Yunashi, Yuna yupo. Yuna ameachwa tayari. Basi akachukua simu yake ili kumcheki wani, kumcheki binti.
수신자의 요구로 수신이 제한되었습니다.
Anashangaa namba ambayo anaipiga, namba kwamba imemblock, yani namba ambayo anaipiga imemblock, yani kablokiwa na binti. Kila akimpigia anamkatia simu, anamkatia simu, anamkatia simu. Haya basi, binti alikuja hapa katika simu hii hapa, amekuja kuonana na Young Master. Yule jamaa kila akipiga binti anakata simu, kila akipiga binti anakata simu. Sasa binti hataki ajue, hata bosi wake ajue kwamba yani kimetokea nini jana usiku.
늦었구나.
Naona umechelewa. Anasema samahani.
간밤에 별일은 없었느냐?
Vipi, kuna chochote ambacho jana kilitokea jana usiku? Chochote ambacho si cha kawaida? Jana?
겠습니까? 전혀 없었.
Anasema nini ambacho kinaweza kutokea? Hamna kilichotokea bana.
근데 그저 마을에 다녀온 사이
Nimeuliza tu labda kama kulikuwa na kilichotokea. Sasa mimi sikuwa nimeenda kijijini jana.
뭘 아느냐?
Lakini bwana, hujasema hapana.
제가 언제 전 전혀 그러지 않았습니까?
Anasema hamna hata kilichotokea bosi.
또 그러네.
Akaambia mbona vile hujaamini. Kamwangalia.
보십니까?
Kwani vipi? Mbona unaangalia namna hiyo?
어디가 달라졌습니까?
Kwani ipo tofauti au?
그러고 보니 좀 피곤해 보이는 것 같고.
Anasema unaonekana kama vile umechoka choka fulani hivi.
아, 네.
Hapana, hapana, sijachoka bana.
전혀 피곤하지 않습니다.
Hata kidogo sijachoka mimi, sijachoka.
그렇다면 다행이구나.
Basi vizuri, tunzetu. Jamaa hajasanuka. Lakini kama vile alikuwa na wasiwasi kimtindo. Huku sasa pana pile binti ipo ofisini hapa hivi anachora chora.
무슨 수를 써서라도 할아버님을 설득해야 되는데.
Anasema sasa nataka tumshawishi yule mzee ili mzee akubali kwamba hiyo show ifanyike kule kwenye kile jiji. Sababu show ikifanyika basi kwamba yeye atapata nafasi ya kwenda Ufaransa.
볼까?
Ikiwa tofauti na hapo bana, Ufaransa hakuna. Hata ndo Ufaransa. Hem, jaribu kuongea, unasemaje? Binti mara ongea mwenyewe mwenyewe. Sasa huyu bado anapigwa simu na Mr. Kim. Yule bwana mdogo ambaye anaitwa Kim Hongkak.
급한 일이 있거든 가보거라.
Unaweza kuondoka labda kama umepata dharura. Anasema sina dharura yote.
습니다.
Hii simu napigwa pigwa tu na wapuzi wapuzi.
급한 전화라도 오면
Vipi labda kama ukipiga simu na Detective Park?
인지 모르나 무작
Sijui anayekupia nani ambaye upokee simu yake, lakini kuwafanyia hivyo sio vizuri.
만나서 해결.
Bora ukutane nao uwaambie kwamba huwezi kuonana nao kuliko umkatie mtu namna hiyo. Bora ukutane naye umchane ukweli. Huu ni ushauri ambao kapatiwa.
윤보가 오늘 저녁에 시간이 잠.
Inubuka, jioni ya leo utakuwa free. Nahitaji kukuona. Sasa hii Yunana anashangaa, bosi sasa hivi mpaka na chat.
예.
Anasema ndio tukutane jioni. Binti alishangaa, hey, bosi, sasa kukuona ukimtumia mtu message kulikoni, umepatwa na nini?
그야말로 사람과 문자 누구인지 여쭤도 되.
Naweza kuuliza nani ambao wapo na chat naye?
하면
Kama ndio hivyo ukiniuliza, na mimi pia naweza kukuuliza nani ambaye anakupigia simu, nani ambaye anakusumbua sumbua.
하는 이가 누구이다.
Utaniambia? Binti kusema ni uongo.
그 스팸입니다.
Anasema ni watu tu wanani huko bana. Sijui ni matapeli wananiambia kwamba eti nikanunue kiwanja sijui wapi huko.
옆
Jamaa anasema ni mwalimu ambaye amenitumia message, yule jirani yetu.
옆집이요?
Kwamba jirani anasema
그러면 그곳에 사는 도련님의 벗은 도련님의
kwamba kama ni jirani, kwamba ni mdogo wake na yule, yani ni dada yake na yule bwana mdogo, anasema ndio.
동생.
Ghafla Master.
Sasa amekuja mzee huyu, kuna habari ambazo ameleta, habari fulani fulani hivi. Twende sambamba, kuna habari fulani fulani ambazo zimeletwa. Anyway, hiyo ni katika 18, 19 hapa.
조건? 갑자기 나 피해.
E bwana, usikose katika sehemu ya 19, katika 19 episodi wanaita Bush Boy episodi ya 19 hapa kama kawaida.
알 수 없습니다.
슬슬 집안의 중대사를 논하는 것이 어떨지요?
세령이와 윤복이의 언사마.